Ya Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, sababu ni zako na hakuna kama ya Bwana, hakutapatikana mwingine, Mungu wetu na Baba wetu. Kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi, wewe uketie katika mahali pako pasirini pasipo dhambi. E Bwana, unayetenda mambo makubwa ambao mwanadamu hawezi akaitenda. Kwa wema wako, kwa fadhili zako, twakupa heshima, twakupa utukufu, twakupa sifa zote, sababu umetosha na hakuna kama wewe. Mfalme wa rehema, wewe ni Baba tunaye kutamani, tunaye kutaka, tunaye kufikiria, tunaye kuwaza siku zote za maisha yetu. Mfalme, asubuhi ya leo Bwana, tunahitaji rehema zako, sababu hakuna kitu tunaweza bila msaada wako, bila uwezo wako na bila ukuu wako. El Shaddai, Mungu wa mianga mikubwa, Baba wa milele, e Bwana unaishi na kutawala katika mbingu lako takatifu. E Yesu unayesamehea makosa na dhambi, e Bwana uoshaye mfalme wa mbinguni, e Yesu unayekumbuka mwanadamu na kumrehemu. Bwana turehemu na utukumbuke kama madhabahu hii na kama mtumishi wako na kama wale wanayesikiza wote kwa leo. Tunaposoma neno lako, karibu Yesu tuongoze. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Kitabu cha Isaia 41 mstari wake ni verse namba 17 peke yake.
Soma. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana; ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana sitawasikia; mimi Mungu wa Israeli sitawaachia.
Asante. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa watu wanayekaa tu kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu wa Mungu. Maandiko inasema vizuri, masikini hawa na wahitaji wanahitaji maji, ndimi zao zimekauka. Zimekauka kwa sababu zinahitaji maji, na zimekauka kwa sababu zinahitaji yale maji ziweze kupatiwa ama ziweze kupewa ama ziweze kuyaona ama ziweze kuyapata. Lakini maandiko inasema vizuri kwamba vile wanahitaji maji hawapati yale maji tena, hawaoni, sababu ndimi zao zimekauka. Ndimi zao zimekauka. Ndio maana hapo mbeleni nikasema kile kitu tunahitaji kiko na Mungu huyu ambao ako hai, na sisi wenyewe hatutaki huyo Mungu. Sisi wenyewe tunahitaji ile shida tuko nayo, hiyo shida tuko nayo itaisha, sababu mwenye ako na hiyo uwezo ni Bwana Yesu, nasi hatutaki huyu Bwana Yesu. Kutawezekanaje ile magonjwa uko nayo iweze kuondoka ndani ya moyo wako na huyo Mungu wewe haumutaki? Kutawezekanaje umasikini utoke ndani yako na huyo Bwana aweza kuondolea umasikini, wewe mwenyewe haumutaki? Masikini huyu anahitaji maji, lakini ule Bwana ako na maji, hataki huyo Bwana ako na maji, hata hataki kumsikiza, hata hataki kutii yeye, hata hataki kunyenyekea, hata hataki kumfuata, hata hataki kuingia kwa madhabahu mapema, hata hataki principles zake. Wewe uko na mahitaji na mwenye ambao atakusaidia mahitaji yako, hata hutaki principles zake. Hata ukiambiwa uende kanisani huwezi enda, unasukumwa kwenda, lakini mahitaji zile uko nazo, huyo ambao unaambiwa uende kwake, wewe ambao unaambiwa uende kwake ndiye ataweza kukusaidia. Ndio maandiko ikasema ndimi zake zimekauka, ndimi zake zimekauka. Kumbuka ni Isaia 41 verse number 17. Ndimi zake zimekauka. Huyu ni mtu amekauka ulimi kwa sababu ya circumstances, sababu ya mashida, sababu ya kujiongelesha, sababu ya ile shida yako naye. Yaani anajiongelesha kwa barabara, anaona ana nafasi, anaona ana namna, anaona ana tumaini. Huyu ni mtu amefunjika moyo, huyu ni mtu ana hope ya kuishi, huyu ni mtu ambaye ametupa tumaini yake, huyu ni mtu ambaye anaona kuliko kuishi heri kufa. Huyu ni mtu anaona kuliko kuishi heri kufa, kwa sababu yeye anaona kukaa ile shida ako naye ni kubwa, ile umaskini umemsonga, ile madhabahu ako nayo imemsonga, lakini anaambiwa na pasta, Anaambiwa na wachungaji, kimbilia kwa Yesu. Anaambiwa kimbilia kwa Yesu ukaokoka, kimbilia kwa Yesu ukanyenyekea ndani ya madhabahu, kimbilia kwa Yesu ukakaa ndani ya nyumba la Mungu, naye Bwana aweze kukupa maji, maji ambapo hautapata kiu tena, maji ambapo ni ya amani, maji ambapo ni ya furaha, maji ambapo ni ya uponyaji, maji ambapo iko na uhai ndani yake. Naye huyu mtu hataki hivyo. Na hii kiu uko nayo haiwezi ikaondolewa na maji papo ni ya ulimwengu huu. Hii kiu uko nayo haiwezi ikaondolewa na chai ambayo ni ya nyumbani. Hii kiu uko nayo haiwezi ikaondolewa na maziwa. Hii kiu uko nayo haiwezi ikaondolewa na juisi. Hii kiu uko nayo haiwezi ikaondolewa na kitu chochote, bali ile kiu uko nayo itaondolewa na damu ya Yesu, itaondolewa na Simba wa Yuda, itaondolewa na madhabahu, itaondolewa na Bwana Yesu aliye hai, itaondolewa na Bwana Yesu ambaye ni Simba wa Yuda. Ile kiu uko nayo haiwezi ikaondolewa na pasta, haiwezi ikaondolewa na evangelist, haiwezi ikaondolewa na mabishopo, haiwezi ikaondolewa na mapasta, bali itaondolewa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Haiwezi ikaondolewa na manabii, bali itaondolewa na Bwana Yesu. Utakapokubali principles zako uondoe, wewe uko na principles zako, hizo principles zako ndizo zinatuma uweze kupata kiu ya maji. Hii kiu ya maji haiwezi ikaondoka, sababu wewe uko umewekea Mungu katika maisha yako mpaka kubwa sana pao ni ya maisha yako. Kuna mtu ambao anawekea Mungu mpaka mkubwa ya familia yake, ya mali zake, ya vitu zake. Ndio maana maandiko yanasema kwamba masikini huyu akona kiu, tena akona hitaji. Akona kiu na akona hitaji, lakini hii kiu yake, nimi yake imekauka sana, lakini anatafuta maji na hawezi akapata maji. Sikiza, anatafuta maji lakini hawezi akapata maji. Akapata maji. Haya maji huwezi ukaikunywa bila kutii Kristo Yesu. Haya maji huwezi ukaikunywa bila ukaa karibu na Kristo Yesu. Haya maji huwezi ukaikunywa bila kuwa na tamaa haya maji. Haya maji huwezi ukaikunywa bila wewe kuwa unaitaka, sababu haiwezi fusiwa, haiwezi ikafunguliwa bure, haiwezi ikafunguliwa bure. Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria, alimuuliza, alimwambia nipe maji ninywe. Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, sitakupea maji sababu wewe ni Myahudi. Myahudi na sisi ni wa Yunani. Akaambiwa vizuri, kama ungejua nani aliyekuomba maji, wewe ni wewe ungemwambia nipe maji ninywe, sababu yale maji ungekunywa haugeona kiu tena kamwe, haungepata kiu kamwe. Hivyo Yesu aliambia mwanamke Msamaria, naye mwanamke Msamaria alianza kuletea Yesu ukabila. Ukabila hujaanza sahihi. Yesu Biblia inasema vizuri. Yesu alimwambia kama ungejua ni nani aliyekuitisha maji, kama ungeelewa ni nani, kama ungeelewa spiritual wako ni nani, umaskini wako ungekuisha. Kama ungeelewa uwezo wa hii madhabahu, kama ungeelewa uwezo wa huyu Bwana Yesu, mashida zingine uko nazo haungekuwa nazo. Kutokuelewa kwako, kutokufahamu kwako, ndio maana kuna tuma ukute uko na hiyo changamoto papo uko nayo. Lazima wewe ujiulize swali, itakuwezaje hii kiu niko naye ikaweza kuondoka? Nimekuambia yaweza kuwa ni kiu ya njaa, yaweza kuwa ni kiu ya umaskini, yaweza kuwa ni kiu ya kutokuolewa, yaweza kuwa ni kiu ya uganga, yaweza kuwa ni kiu ya magonjwa, yaweza kuwa ni kiu papo ni ya madhabahu ya umaskini, ya madhabahu ya uganga, madhabahu yote uko nayo. Lakini hiyo kiu yote itaondolewa kwa sababu ya kuamini Kristo Yesu. Itaondolewa sababu ya kumtumainia Bwana. Itaondolewa sababu ya kutumikia Bwana. Itaondolewa sababu ya wewe kuondoa principles zako, mawazo zako, akili zako, nia zako. Uambie Bwana, ninakuhitaji juu ya maisha yangu, nakuhitaji juu ya jamii yangu, kuhitaji juu ya masomo yangu, nakuhitaji juu ya kutembea kwangu. Ninaomba Bwana ukanirehemu, naomba Bwana ukanisaidia. Ondoa principle hiyo nafasi umepea watu wale umepea familia, pea hiyo nafasi Kristo Yesu. Nakuta mtu amepea familia nafasi kubwa kuliko Mungu, na hiyo familia haiwezi kumsaidia. Umepea watu ambao nafasi yako umejaza tu. Unajua kuna mtu ambao hajui kutumia simu.
Nakuta simu yake ameweka vitu nyingi, lakini hiyo simu yake hata iko na GB2. Sasa inajaa haraka. Badala huyo mtu ajue simu hii vitu ako nazo si za maana, afute. Hivyo ndivyo mtu wako katika akili zake, unaweka mambo mingi unajaa. Lakini sasa hiyo vitu umeweka huko hata si za maana. Bwana ni asante kwa sababu ya neno lako, kwa kubali na ukaikumbuka kwa sababu uko hai. Mfalme wa rehema, tumeisoma ukasema tuko na kiu ya maji. Hakika tuko na kiu ndani ya mioyo zetu. Tunahitaji maji iliyo na uhai, taji maji iliyo na uzima, taji maji itendayo mambo makubwa, taji maji ambayo inayofungua sisi vifungo, taji maji ambayo inayadarifu mawazo zetu na akili zetu na nia zetu. Baba, hayo maji tukiamini ya kwamba tukikunywa umaskini utatoka ndani yetu, bali itaondolewa, pepo zitaondoka, laana zitaondoka, na zitakuwa watu wengine ambao wamebadilishwa kwa wema wako, kwa fadhili zako. Mfalme ni asante kwa sababu ya hayo maji, utaitengeneza, itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha, itakuwa ya upendo. Yesu mwana wa Daudi, wacha hiyo maji ikakunjika kwangu nyumbani, kwa watoto wangu, kwa uzao wangu, katika God Manifesto Power Ministry. Hayo maji ikamiminika kwa mzee, kwa kijana, kwa mtoto mdogo, kwa mzee mkongwe, kwa mama mkongwe, kwa mzee makamu, kwa mama makamu, kwa wanalika wote, kwa watoto wanyonyao. Bwana wa mbinguni, Yehova El Shaddai, Mungu wa miaka mikubwa, we Baba utendaye, we Baba uinuae, we Baba utendaye miujiza, tunakuomba Mfalme, ndimi zetu zimekauka kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi Baba tumetafuta maji itakapotupea amani, itatupa furaha, itatupumzisha mizigo mizito, maji itatuosha makosa tumefanya, maji itatuosha malaana tumebeba, maji itatuosha. Yesu, tuomba hayo maji iliyo na uzima, maji iliyo na uzima, maji iliyo na uzima. Tuomba katika generation, permanent generation zetu, Mfalme, tuomba maji iliyo na uzima, maji iliyo inayopeleka mtu katika glory ingine. Hiyo ndio maji ile tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa rehema ni asante Jehova, tuconnect na maji hayo, tuomba tafadhali tuconnect hiyo maji Jehova kwa uwezo wako. Asante kwa sababu ya neno lako, mwenye anaposikiza mpe neema, msaidie kusikia, sifa zikurudie kwa jina la Yesu ali hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova Shalom pamoja nanyi na awalinde unaposikia neno hiyo iwe ya baraka juu yako. Asante.